Mtazamaji wa Ayoma TV, niko na Amani Kyata ambaye ni mchezaji wa Dodoma Jiji, lakini msimu ulioisha alikuwa akiitumikia klabu ya Coastal Union. Atueleze tu kwa namna ambavyo alihudumu katika klabu ya Coastal, sasa hivi yuko Dodoma Jiji na malengo yake kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nikukumbushe tu huyu ndiye ambaye alilia mara baada ya kukosa ubingwa wa FA na kocha Nabi alimfuata. Unaikumbuka Amani?
Ah, naikumbuka hiyo.
Mambo safi mzima?
Poa, vipi? Ni mzima.
Umeondoka Coastal na sasa hivi uko Dodoma Jiji. Tueleze namna ambavyo umehudumu katika klabu ya Coastal kwa mafanikio ya klabu mpaka unaifikisha klabu katika fainali ya FA, haikuwa jambo la kawaida.
Nashukuru Coast nilitumikia vizuri timu, walinipa ushirikiano na pia wamejitahidi kunipush kuanzia mwanzo wa ligi mpaka tunamaliza ligi. Nishukuru sana benchi la ufundi ambao liliweza kutusimamia tuweze kufanya vizuri, kutoka wachezaji pamoja na kutupush mpaka tukafika pale. Nishukuru pia uongozi wa Coast kwa sababu bila wao pia hamna kitu. Na pia nishukuru wachezaji wenzangu kwa yale ambayo tulikuwa tunafuata ya walimu ambao walitusaidia mpaka kufika pale.
Vipi maisha mapya ndani ya Dodoma Jiji FC mara baada ya kusajiliwa na umeshajiunga na timu?
Nashukuru nimepiga move na pia nategemea kwamba yale niliyoacha msimu uliopita niende kuendeleza vizuri, nifanye vizuri zaidi. Yeah.
Umejipangaje kuhakikisha kwamba unafanya vizuri ndani ya msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ukiwa na Dodoma Jiji kama mchezaji lakini ukiwa na wachezaji wenzio?
Cha kwanza ni kujituma na kufuata yale maelekezo ambayo mwalimu anatupa. Kwa naamini kwamba nikiyafanyia kazi hayo tutafanya vizuri na mimi pia pamoja mimi nitafanya vizuri.
Ligi imekuwa na ushindani sana hasa iliyoisha, lakini hii pia inakuwa na ushindani. Vipi kwa upande wako, namna ambavyo unatazama msimu mpya?
Natumaini huu msimu utakuwa mgumu kushinda msimu uliopita. Kwa hiyo mimi kama mimi nimejipanga kufanya vizuri.
Kwa nini labda unasema unaweza ukawa mgumu kushinda uliopita?
Kwa sababu unaona maandalizi ya timu nyingine wanavyofanya, pia naangalia pia maandalizi ya timu yetu kwamba tunafanya maandalizi mazuri, tuna programu nzuri, kwamba unaona kabisa yani kwamba kile ambacho kilifanyika msimu uliopita msimu huu kitakuwa kigumu zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa ili kuweza kufanya vizuri. Ligi ni ngumu. Yeah.
Umecheza mechi nyingi sana msimu uliopita. Tueleze mechi yako moja au ambao unaweza ukiwa Dodoma unasema hii mechi naikumbuka naicheza nikiwa na Coast, pengine ilikuwa na matokeo ya kikatili sana sikutarajia.
Mechi tulizocheza nyingi ngumu.
Au ndo tutasema ile ya
Mechi ya finali nafikiri bado itabaki kuwa bora kwenye msimu uliopita. Na mechi nyingine ambayo nakumbuka tulicheza vizuri, mechi ya KMC tulichezea Dar es Salaam. Tuliongoza akaja aka equalize wakatufunga, tukaja tuka equalize tukawin hiyo game.
Kwa nafasi yako ambayo unacheza, mchezaji gani ambaye unamtazama kama kioo na unasema yes, kuna vitu navijifunza kutoka kwake, pengine hata discipline ni kitu cha kujifunza, namna ambavyo anacheza, namna ambavyo ana respect soka?
Kwenye nafasi yangu ninayocheza kuna wengi ambao nawakubali, hasa ambao wamenitangulia. Kuna Erasto Nyoni, kuna Yondani, Aggrey Morris, Nyoso. Yaani ni wachezaji ambao wamedumu kwenye nafasi muda mrefu, wametumikia Tanzania, taifa, wametumikia vilabu mbalimbali, na ukiangalia wamecheza muda mwingi sana. Na angalia heshima yao ambao wanaipata ni kubwa. Kwa hiyo yani wale ni kioo kwangu. Kila siku wakikaa, nikikaa, wanavyocheza nazidi kujifunza kupitia wao.
Umeshawahi labda pengine kukutana nao ukaambia yes, kuna kitu najifunza kutoka kwenu?
Wengi naongea nao nikikutana nao na pia nawaheshimu, wenyewe wanaelewa nawaheshimu. Kwa ile miti ninayokutana nao wanaamini kabisa mimi kwao ni kioo kwangu.
Shukrani sana.
Asante.